Tamke kwamba mradi wa maji wa Ulata pamoja na lishe nimeuzindua rasmi. Tujipigie makofi mengi sana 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 sana. Asanteni sana.
Wakina mama karibuni, karibuni, tunaomba mjongee. Shika jagi. Tunasisitiza wakina mama kuyachemsha maziwa haya kabla ya matumizi. Maziwa lazima yachemshwe kwa ajili ya matumizi. Wakina mama kutoka tarafa ya Kiponzelo wakiendelea kupata maziwa, lakini maziwa ya mama ni maziwa muhimu, na mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama kwa muda wa miezi 6 bila kupewa maziwa mengine yoyote. Wakina mama oye! Wakina mama mpo? Kunyonyesha oye! Kunyonyesha oye! Kunyonyesha watoto oye! Programu hii ya uzinduzi wa lishe, wakina mama tuwape watoto wetu vyakula vyenye virutubisho, tuwape mboga, tuwape mboga za majani, tuwape maziwa, tuwape ndizi. Watoto vyakula ambavyo havina virutubisho, vyakula vya aina moja. Mtoto asishindie kale peke yake, lazima tubadilishe vyakula. Lazima watoto wale mboga, wale matunda, wale vyakula vya jamii ya wanga, samaki wapo katika tarafa yetu ya Kiponzelo, nyama zipo, kuku wapo, mayai yapo. Tusiwape chakula kimoja watoto. Wazazi oye! Watoto mpo? Watoto mpo? Na nyie mnamwambia mama tunataka mboga za majani, sawa? Shikilia jagi. Tunaendelea kusisitiza maziwa haya yachemshwe kabla ya matumizi.
Waliofika wanatosha, wakina mama wengine fika wanatosha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitamani kuwapa maziwa wote, lakini kwa niaba tunaomba tupokee, wengine tutawapa baada ya zoezi hili. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze mbele yako shirika la World Vision kwa namna tunavyoshirikiana nao kuhakikisha tunaleta maendeleo katika tarafa ya Kiponzelo. Wamekuwa wakitushirikisha, wamekuwa wakishirikisha jamii, lakini vile vile wamekuwa wakitoa muongozo na kutusaidia kama wanajamii kupata fursa na kupata miradi mbalimbali ya maendeleo. Makofi kwa World Vision jamani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wao watasema mambo mazuri waliotuletea, lakini mimi kama mama tarafa nasema World Vision inatosha. World Vision tunawapenda, tunawakaribisha na tunawakubali katika tarafa ya Kiponzelo. Kwa nafasi hiyo, naomba sasa nichukue nafasi hii kumkabidhi msimamizi wa mradi wa World Vision kwa ajili ya kuwatambulisha wenzake, na moja kwa moja atasoma risala fupi na historia fupi ya mradi inayozinduliwa leo. Karibu sana.
Nashukuru mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya pamoja na afisa tarafa kwa utambulisho mzuri. Na mimi ninayeongea naitwa Michael Baremba, ni kaimu manager wa World Vision kwa kanda, lakini pia ni msimamizi wa mradi wa World Vision kwa upande wa Wasa. Na mimi ni mnufaika namba moja wa miradi tunaoenda kuizindua siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, leo ni sherehe ya kuzindua miradi miwili, mradi wa kuboresha afya ambao unaenda kufanya kazi katika kata ya Kihanga na Maboga, lakini tuna mradi wetu wa Ulata Water Project, ni mradi wa maji wa kijiji cha Ulata ambao na wenyewe tunaenda kuuzindua siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu katibu tawala wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali wa vyama na serikali tuliojumuika hapa, viongozi wa dini, viongozi wa tarafa, kata na vijiji, wataalamu na wadau wa kilimo na mifugo, wadau mbalimbali mliopo hapa, vikundi vya uzalishaji, wafanyakazi wa shirika la World Vision Tanzania, ndugu wananchi wa kata zinazounda eneo la mradi wa Kihanga pamoja na Wasa, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa fursa ya kukutana siku ya leo. Napenda pia kuchukua fursa hii kumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kutenga muda wake na kujumuika nasi katika siku hii muhimu ya kuzindua miradi yetu midogo miwili ambayo inakwenda kuwanufaisha watu wa kata za Maboga, Kihanga na kata ya Wasa kwa kijiji cha Ulata. Shirika la World Vision ni shirika la Kikristo linalotoa huduma katika jamii bila kuwabagua walengwa kidini, kabila, jinsia na itikadi zao. Shirika limeanza utekelezaji wake ndani ya mkoa wa Iringa mnamo mwaka 2019 na mpaka muda huu shirika linatekeleza projekti zake za maendeleo tatu katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Lakini katika mkoa wa Iringa shirika la World Vision lilianza kufanya kazi rasmi mwaka 2019 likiwa na jumla ya miradi ya maendeleo, yani area program tano. Kati ya hizo tano, mbili zina operate ndani ya wilaya ya Iringa vijijini, lakini tatu kati ya tano zinafanya kazi katika halmashauri ya Mufindi. Jumla ya vikundi 128 vya kuweka na kukopa vimeanzishwa penye wanachama zaidi ya 2300 ambao kati ya hao 70% ni wakina mama na 30% ni wakina baba pekee. Pia mradi umeweza kuanzisha vikundi vya uzalishaji producer groups 16 vya ujasiriamali vyenye wanachama 312, kati ya hao wanaume 79 na wanawake 233.
Na hizi commercial producer groups zimejikita katika kuzalisha maharage pamoja na kuzalisha samaki. Kwenye mradi wa zawadi ya wanyama Kiponzelo ambao tumeuzindua mwaka mmoja uliopita, jumla ya ng'ombe majike 100 wenye mimba wamegaiwa kwenye kata zote za Kihanga, Maboga, Wasa na Rumuli. Mradi huu umeongeza upatikanaji wa vyakula na lishe kwenye kata hizo ambazo mwanzo havikuwepo. Jumla ya ng'ombe 50 wamezaa na wanatoa maziwa kwa sasa. Mfano kwa mwezi Desemba 2024, jumla ya lita 11,000 zimeweza kuzalishwa na kutumika ndani na nje ya eneo la mradi. Ndugu mgeni rasmi, pia kwa mwaka huu kupitia mradi huu wa ng'ombe, kuna ng'ombe zaidi ya 100 majike wenye mimba na madume 4 watagawiwa moja kwa moja kwa wanufaika kwenye kata hizo zote 4 ambao shirika la World Vision zinafanya kazi. Pia kuna mbuzi zilizoboreshwa 140 pamoja na majike pamoja na madume 17 yatagaiwa pia kwa wanajamii wa kata zote 4. Pia kupitia mradi wa Kiponzelo Animal Gift kuna nguruwe 200 na majike 17 yatagaiwa kwa wanufaika wa huu mradi kwenye kata zote 4. Na bila kusahau pia tuna kuku walioboreshwa aina ya Saso 6,000 watagaiwa kwa wanufaika kwenye kata zote 4 za Wasa, Rumuli, Maboga pamoja na Kihanga. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa Kihanga Lishe Bora ambao tunaenda kuuzindua leo, ambao ni Kihanga Improved Nutrition Project unaozinduliwa, utakuwa unajikita shughuli zake katika kuboresha lishe katika vijiji vilivyo katika kata mbili ya Maboga na Kihanga. Mradi huu unalenga kufikia watu 13,324 walioko katika vijiji 8. Utatekelezwa kwa muda wa miaka miwili kuanzia 2025 mpaka 2026 ukiwa na bajeti ya dola za Kimarekani 200,000, ni sawasawa na takriban milioni 500, ambazo lengo kuu la mradi ni kuboresha lishe na afya kwa watoto chini ya miaka 5 na kuongeza upatikanaji na utumiaji wa vyakula lishe katika jamii. Shughuli zote zilizopangwa zitatekelezwa kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wataalamu mbalimbali waliopo katika ngazi ya wilaya pamoja na mkoa pamoja na kata na vijiji. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna mradi mwingine wa maji ambao tunauzindua siku ya leo ambao una jina la mradi wa maji Ulata. Mradi huu utatekelezwa ndani ya mwaka mmoja 2025 na una bajeti ya dola 60,000, ni sawa takribani milioni 140, lengo likiwa ni kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama katika kijiji cha Ulata, kijiji ambacho kinapatikana pembezoni kabisa ya kata ya Wasa. Kupitia huu mradi wa Ulata Water Project, wanufaika wote zaidi ya 2,000 watapata maji safi na salama kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau. Tunainua na kuimarisha lishe kwenye maeneo yetu ili kufanya utapiamlo uwe historia katika tarafa ya Kiponzelo, na pia tunahakikisha wakazi na ndugu zetu wa Ulata wanapata maji safi na salama. Tunaendelea kuomba ushirikiano mkubwa kutoka serikalini, ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali ili miradi hii iwe na tija kwenye eneo letu la Wasa na pamoja na tarafa ya Kiponzelo. Na mwisho kabisa tunaomba ushirikiano mkubwa wa technical team kutoka ngazi ya wilaya wakishirikiana na technical team kutoka World Vision pamoja na wadau mbalimbali katika kusimamia na kuratibu shughuli ambazo ziko mbele yetu. Kwa kuwa muda wetu wa utekelezaji ni mfupi, lakini unahitaji sapoti kubwa kutoka serikalini, sapoti kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini inahitaji mwitikio chanya kutoka kwa wananchi ambao ni wanufaika moja kwa moja wa mradi. Kwa niaba ya meneja wa kanda Pudensiana Rwezaura, mimi ni Michael Baremba ambayo nipo hapa kwa niaba yake. Tunashukuru sana wananchi, tunakushukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na timu nzima ambayo umeambatana nayo siku ya leo. Asante.
Makofi hayatoshi kwa meneja.
Lishe bora kwa watoto hoye! World Vision hoye! Samia Suluhu Hassan hoye! Iringa hoye! Ndugu zangu kina baba na kina mama, kamwene mnogage, mambo yanaendaje hapa? Yanakwenda vizuri? Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima na baraka ya kuweza kushiriki katika jambo hili kubwa ambalo linaratibiwa vizuri sana na shirika la World Vision ambao wamekuwa wadau wakubwa wa maendeleo ndani ya wilaya yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana World Vision kwa kuendelea kutusaidia katika kusukuma ajenda ya serikali ya maendeleo ya wananchi na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Lakini pia nichukue fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya wananchi wenzangu wote wa tarafa hii ya Kiponzelo. Heri ya mwaka mpya jamani. Tunamwomba Mungu atubariki mwaka huu, ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wa afya, mwaka wa kitaaluma kwa watoto wetu kufanya vizuri kwenye masomo, mwaka wa mashamba na mavuno, mwaka wa mifugo na faida. Uwe ni mwaka wa lishe na watu wote tuwe na afya bora. Kwa hiyo mwaka ni wa neema katika wilaya yetu. Ndugu zangu, naomba niwasilishe kwenu salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Peter Serukamba, ambaye alitamani sana siku moja apate nafasi ya kuja kuyaona mageuzi haya makubwa yanayofanyika. Lakini kwa niaba yake ameniambia nikifika hapa niwasalimieni, niwatakieni heri, na anasema anawaungeni mkono katika juhudi zote za kujiletea maendeleo. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, nianze hotuba yangu kwanza kwa kuwapongeza sana World Vision kuwa shirika ambalo limejipambanua kuunga mkono jitihada za serikali katika shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi, shughuli za ujenzi wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kipekee katika kusukuma huduma kwa wananchi hasa katika eneo la miradi ya maji pamoja na miradi mingine ambayo inasaidia ustawi wa watu wetu. Ninayo furaha kubwa sana kuona kwamba sisi Wanairinga tumeendelea kunufaika na miradi mbalimbali ambayo imesaidia wananchi wetu kuweza kujiajiri pia. Tunayo miradi hapa ya ufugaji wa samaki, tunayo miradi ya ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, tunayo miradi hapa ya ufugaji wa nguruwe. Miradi yote hii imekuwa ikitolewa ili kusaidia uchumi wa watu wetu. Lakini hiyo kama haitoshi, hii miradi ambayo inachochea huduma, hasa miradi ya maji, ni miradi mikubwa sana, inagusa maisha ya watu wetu. Lakini pia iko miradi ya afya ambayo inasaidia kuunga mkono jitihada za serikali za kusukuma huduma za afya katika maeneo yetu. Hii kazi inayofanywa na World Vision inastahili makofi mengi sana. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Tena mwambie jirani yako World Vision ni kiboko.
World Vision kiboko.
Ni kiboko. Wao hawana maneno mengi, ni vitendo tu. Wenye viti wangu wa vijiji ni mashahidi wa kazi wanaoifanya World Vision. Waheshimiwa madiwani wangu ni mashahidi wa kazi inayofanywa na World Vision. Halmashauri yetu ya Iringa ni mashahidi wa kazi inayofanywa na World Vision. Wazee wangu wa Kiponzelo pamoja na maeneo mengine ni mashahidi wa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na World Vision. Na sisi kama serikali, kwa niaba ya wananchi, watumishi na viongozi, nataka niwahakikishie World Vision, sisi wananchi, viongozi na watumishi wa wilaya hii ya Iringa tutaendelea kushikana bega kwa bega na World Vision kuhakikisha tunabadilisha na kuimarisha maisha ya watu wetu, kwa sababu dhamira yenu ni dhamira njema na tutaiunga mkono yote katika kipindi chote tutakachokuwa hapa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, kazi hii kubwa na nzuri inayofanywa na World Vision tuilinde, tuitunze, tuiunge mkono. Miradi ambayo tumepewa tuitumie vizuri iweze kubadilisha maisha yetu. Lakini pia tuendelee kuunga mkono jitihada zinazofanyika ili miradi mingi zaidi iweze kuja. Leo hapa tunakwenda kuzindua miradi kadhaa. Lakini miradi hiyo ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yetu sisi. Sasa kama ni kwa ajili yetu, sharti tuitunze, sharti tuilinde. Kama tutaletewa miradi mizuri kwa faida yetu kisha tukashindwa kuitunza, tukashindwa kuilinda, miradi hii itaharibika ama itakwama mapema na tija yake itapotea. Kwa hiyo niwaombe sana kina baba na kina mama wa tarafa ya Kiponzelo, kama kata zetu zote, Kihanga, ukienda kule Wasa, ukienda Lumuli, ukienda Maboga, tuhakikishe miradi yote inayotekelezwa kwenye maeneo yetu kupitia ushirikiano wetu na World Vision tunailinda, tunaitunza na tunaiendeleza ili iendelee kuleta tija na faida kwa taifa, lakini kipekee kwa wananchi tulioko hapa katika eneo la Kiponzelo. Ndugu viongozi, ndugu watumishi na ndugu wananchi wenzangu, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na World Vision katika miradi, wamejipambanua kutusaidia kupambana na tatizo la udumavu.
Tatizo ambalo limekuwa likituathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye baadhi ya maeneo ya wilaya yetu ya Iringa. Niwapongeze kwa namna ambavyo wametusaidia kwenye kilimo. Tulime nini ili tuweze kupata vyakula vinavyotusaidia kuimarisha lishe yetu. Lakini hiyo kama haitoshi, wametusaidia katika kuongeza thamani ya mazao tunayoyavuna ili hayo mazao yawe ni chagizo la kuimarisha afya zetu. Lakini kama haitoshi, wametusaidia kupata mitaji inayotuongezea kipato, kipato kinachotusaidia kununua chakula bora kinachotujenga na kuwa na lishe bora kama inavyotakiwa. Kazi hii kubwa na nzuri inayofanyika ni lazima tuendelee kuiunga mkono. Kwa hiyo niwapongeze sana World Vision, niwahakikishieni ushirikiano, na hakuna mashaka kwamba jitihada zinazofanywa na serikali pamoja na ushirikiano tunaopata kwa wadau wakiwemo World Vision itatusaidia sana kupambana na tatizo la udumavu na hatimaye kujenga jamii yenye lishe bora. Tuwapigie makofi tena World Vision kwa kazi kubwa na nzuri inayoendelea. Ndugu wananchi wenzangu, katika eneo lingine ambalo World Vision wameendelea kutusaidia ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Eneo hili tumeweza kushuhudia wananchi wakipewa mitaji. Iko mitaji ya fedha na iko mitaji ya vitu. Katika mitaji ya vitu, nafurahishwa sana na namna ambavyo wamekuwa msaada mkubwa katika eneo la kilimo na msaada mkubwa katika eneo la ufugaji, ambako wamewawezesha wananchi wenzetu ndani ya maeneo yetu haya kuwa wafugaji wazuri wa samaki, akiwemo mwenyekiti wetu wa kijiji. Tumpigie makofi mengi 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 sana mwenyekiti. Lakini pia tumekuwa na wafugaji wa mbuzi, wafugaji wa ng'ombe ambao kupitia ufugaji wao wanakwenda kujipatia kipato. Wanapopata kipato kinawawezesha kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Matokeo yake watasomesha watoto wao vizuri, matokeo yao watajenga nyumba bora, matokeo yao wataanzisha miradi mingine ambayo itasaidia mzunguko wa kiuchumi ndani ya kijiji chetu, ndani ya kata zetu na ndani ya tarafa yetu ya Kiponzelo. Kwa hiyo niwashukuru sana World Vision katika kuunga mkono jitihada za wananchi za kujipatia kipato na kujitengenezea shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Pamoja na hayo, niwashukuru pia kwa namna ambavyo wameamua kuunga mkono jitihada za serikali katika kusukuma huduma za msingi kwa wananchi. Miongoni mwa huduma za msingi ambazo kila mwananchi anazihitaji ni pamoja na maji safi na salama. Katika miradi ambayo leo itakwenda kuzinduliwa ni pamoja na mradi unaotokana na jitihada za kupatikana mradi bora ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama katika maeneo yao. Lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mlikuja na wazo na hatimaye wazo limeungwa mkono na sasa tunakwenda kujenga zahanati katika eneo la Ulata katika kata ya Wasa kwa mheshimiwa diwani wangu mpenda maendeleo kwa jitihada hizi zinazokwenda kufanyika. Hii ndiyo World Vision ambayo sisi wanairinga tunajivunia, shirika ambalo limejipambanua kugusa maisha ya watu wetu, kubadilisha maisha ya watu wetu na kuunga mkono jitihada za serikali yetu. Ndugu wananchi wa serikali ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia imeendelea kuweka misingi bora ya kufungua milango ya wadau na wabia wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali katika kuimarisha na kuharakisha jitihada za maendeleo. Jitihada hizi bora zinazofanywa sasa ni matokeo ya usimamizi bora, umahiri, uzalendo na utayari wa kweli wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkiwa na sera bora za ustawi wa wananchi, maana yake milango ya wadau wenu inakuwa ni miepesi kwa wananchi. Leo World Vision wanafanya vizuri kwa sababu serikali imefungua milango ya mashirika kama haya kufanya vizuri katika maeneo yetu. Sasa kama ambavyo rais wetu amefungua milango na kutengeneza mazingira bora ya mashirika kufanya kazi ndani ya nchi yetu, ni jukumu letu wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika mazuri na muhimu kama World Vision. Na hapa nyinyi wananchi wa eneo hili la Kiponzelo, nyinyi kwa kweli ni watu wa mfano. Hakuna mradi umewahi kuletwa hapa ukakwama, hakuna mpango umewahi kuletwa hapa ukakwama. Nyinyi ni watu wa mfano. Jipigeni makofi mengi sana wananchi wa Kiponzelo. Kwa njia ya kumuunga mkono rais wetu ni kuhakikisha kwamba wadau hao wa maendeleo tunaendelea kuwaunga mkono na wao wanatuunga mkono kwa kufanikisha malengo ya maendeleo yaliyowekwa hapa. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, kipekee naomba niielekeze halmashauri yetu ya wilaya ya Iringa. Kazi hii kubwa na nzuri inayofanywa na shirika hili lazima iungwe mkono. Iungwe mkono na wataalamu, iungwe mkono na viongozi, iungwe mkono na kila mmoja alipewa dhamana ya kusimamia ustawi wa maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo niwaone maafisa ustawi tunaendelea kuungana mkono na shirika hili. Niwaone maafisa maendeleo mnafanya jitihada ya kuungana na shirika hili. Maafisa mifugo na maafisa kilimo tuendelee kutoa ushirikiano ili programu zote zinazoletwa zisikwame katika kufanikiwa, kwa sababu zikikwama wanakwama wananchi. Lakini pia ziwe na urasimu katika kuharakisha michakato ya mambo haya.
Wazo likija tuliunge mkono kwa haraka na lifanyike kwa ufanisi, ili huduma bora iliyokusudiwa na shirika iweze kuwafikia wananchi wenzetu wanaoisubiri huduma husika. Kwenye hili tunao miradi hapa ya maji. Nategemea kuona mamlaka ya maji vijijini inatoa ushirikiano wa kutosha. Nimeona hapa miradi ya kilimo. Ni matarajio yangu kuona afisa kilimo wa halmashauri anajipanga yeye na maafisa ugani kuhakikisha miradi hiyo inaanza, inakamilika, inapata tija na kufuatiliwa mara kwa mara. Tusiwaachie World Vision. Hii sio miradi ya World Vision, ni miradi ya wananchi iliyochagizwa na World Vision. Lakini hiyo kama haitoshi, kwenye upande wa mifugo, na hapa kwenye mifugo, afisa mifugo wetu hapa yuko wapi? Wewe bwana, sasa wewe una na salamu zako maalum. Yuko wapi yule afisa mifugo wa hapa wa kata hii? Wa Kihanga. Wewe ndo wa Kihanga? Sasa kabla hatujakufukuza jirekebishe. Umeelewa vizuri eh? Ninazo taarifa zako. Lengo la kuleta mifugo hapa ni kuwasaidia wananchi. Na wewe kazi yako ni kuwasaidia hao wananchi kufuga kisasa kwa kufuata sheria na taratibu. Hutakiwi kuwa kikwazo cha jitihada zinazofanywa na wadau pamoja na serikali. Ukiendelea na yale ambayo siyasemi hapa, hii kazi utaiacha. Umeelewa vizuri? Ninakupa siku 7. Huo umejieleza katika ofisi ya mkurugenzi kwa nini usichukuliwe hatua kwa mambo yako. Sitaki afisa mbabaishaji kwenye wilaya hii. Sitaki afisa mbabaishaji. Nataka maafisa wa serikali wawe ni msaada wa wananchi, sio viranja wa kuharibu maisha ya wananchi. Tunataka tukisaidiwa maji, afisa atusaidie namna bora ya kutumia maji. Tukisaidiwa mifugo, afisa atusaidie namna bora ya kuwafuga mifugo wetu, matibabu yao na kila kitu. Sasa hapa kuna kasumba. Tunaotegemea watusaidie kufuga ndio wanaokuja kutudhulumu mifugo yetu. Tunaotegemea watusaidie kufuga ndio wanaotengeneza mazingira tunapoteza mifugo yetu. Sasa hii tabia za kihuni hapa siwezi kukubali. Siwezi kukubali, na mimi unafiki siujui. Kwenye hili nitanyoosha watu na watanyoka. Hatuwezi kukubali mambo ya kihuni. Yanavunja moyo wadau wa maendeleo, yanakatisha tamaa juhudi za wananchi, na matokeo yake hawa madiwani ambao wanahangaika kila siku juhudi zao zinakuwa zimepotea. Na wewe bado kijana, nimekupa siku 7 kwa sababu najua unaweza kujirekebisha. Hujazeeka wewe. Take time to change yourself before the world changes you. Chukua muda wa kujirekebisha mwenyewe kabla dunia haijakurekebisha. Bado wewe ni kijana, safari ni ndefu. Na ukiona nimekusemea hapa, nimekusamea. Ukiona nimekusemea hapa mbele za watu, maana yake nimekusamea. Ili hii liwe ni funzo kwako. Maelezo usiandike kwa mkurugenzi, nimekusamea, kajirekebishe. Na yule ng'ombe uliochukua kwa mwananchi, rudisha. Umenisikia? Rudisha yule ng'ombe haraka sana. Nije nisikie yule ng'ombe hajarudi kufika kesho. Mimi mkuu wa wilaya kijana, hii wilaya naimudu. Kila kinachotokea nakijua. Silete mchezo kabisa hapa. Hawa watu wako kwao, hawezi kunyanyasika, wako kwao. Wewe na mimi tumeletwa kutumikia hawa watu, sio kuumiza hawa watu hapa. Yaani watu hawapate shida tena. Yaani wameletewa, we. Nimekusamehe, kaa chini, kunywa na maji kabisa. Hii imeisha. Sasa akifanya mambo mengine, mwenyekiti, msinishike mikono akifanya mambo mengine. Tumemsaidia kujua mapungufu yake, na huo ndio binadamu. Mimi nasema huwa napenda kuambia kina afisa tarafa hapa, I prefer being a teacher before being a judge. Napendelea kuwa mwalimu kabla ya kuwa hakimu, na kuelimisha kwanza, na kukumbusha kwanza, na kuhamasisha kwanza, ili siku ukizingua na kuwajibisha bila kuwa mbaya na faida ya kila jambo. Kwa nadhani kwenye hili nimetumia muda mrefu, kwa sababu ningetamani kuona watumishi wa serikali tunakuwa msaada wa wadau wa maendeleo na sio tunakuwa wakwamishaji wa jitihada zinazofanywa na wadau wa maendeleo. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, kwa hiyo kwenye eneo hili la mifugo tunatamani tuone maafisa wetu wa mifugo. Kwenye eneo la kilimo, maafisa kilimo wanaendelea kutusaidia kusimamia mambo haya. Nimefurahishwa sana kumuona meneja wetu wa maji, na kwa sababu tunazindua mradi wa maji, maana yake nyinyi yale ninayoyasema ndio yanatekelezwa kwa vitendo, kwamba anatupa ushirikiano na matokeo yake tunakwenda kufanikiwa.